Hujakosea.
Basi inshallah baraka zako. Haya, makofi jamani. Hapa ni sitting room ya kwanza ambayo unaweza kufanya kama labda sitting room au ya aina yoyote.
Nyie wenye maiki shusheni basi.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya leo. Lakini pili, napenda kutambulisha kwenu waandishi wa habari. Naitwa Daud Michael, wengi mnifahamu kama Duma. Leo siku ya tarehe 24 mwezi wa pili nimewakaribisha hapa. Lengo kubwa ni kuizindua TV yangu ya online ambayo inakwenda kwa jina la Duma TV. Kikubwa zaidi, Duma TV itakuwa inahusika na vitu vingi tofauti tofauti. Cha kwanza exclusive interview, lakini kubwa zaidi ni kuhakikisha zile filamu ambazo Duma ishafanya muda mrefu hawajui watazipata wapi, zitakuwa zinapatikana kwenye Duma TV. Lakini la pili kabisa ni washukuru waandishi wa habari, mmejitoa kwa moyo mmoja, lakini pia niwakaribishe Duma TV. Lakini pia nimeweza kufungua studio ya kushutia filamu humu ndani. Nadhani mmeweza kuziona location tofauti tofauti ambazo tutakuwa tunafanyia filamu zetu humu. Tutakuwa tunashutia tamthilia yetu ya Chenga, tutakuwa tunakaribisha makampuni tofauti tofauti kufanya kazi na sisi. Si kana kwamba tuna Duma TV tukipewa kazi na kampuni nyingine yote au TV yote tufanye nao kazi. Hapana. Kumbukeni na wasanii 140. Hawa wasanii wanahitaji kushoot waonekane, si ndio? Lakini Duma TV inashirikiana na Duma Film kutengeneza product ambazo zitauzika sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo kitu ambacho nimekiona nikasema ni lazima tuwe na sehemu ambayo tunapatikana. Ifikie hatua Duma awe na address, sababu mpaka viongozi wetu sometimes tunashindwa kutafuta upatikane kwenye simu, lakini hajui atakupata wapi. Nyinyi waandishi wa habari sometimes natupigia simu hatupatikani, lakini hamjui mnatupata wapi. Lakini this time Duma an address, unajua utampata wapi Duma kama mkosa kwenye simu, lakini ana ofisi. Lakini pia kuna muda mwingine sisi kama wasanii tunashindwa kuaminika na makampuni au na bidhaa za watu, kwa sababu hivi mtu hawezi kuweka milioni 50 au milioni 100, huyu Duma akikimbia tampata wapi? Mtu yenyewe mara leo anaonekana yupo India, mara yupo South Africa, umeelewa vizuri? Kwa hiyo kikubwa zaidi ukiwa na ofisi ni sehemu sahihi ya wewe watu kudhamini. Kuna mabenki yashindwa hata kutupa udhamini, hawajui watatupata wapi. Lakini ukiwa na ofisi, mtu anakuja kuthaminisha vile ambavyo unavyo ndani ya ofisi yako, ni rahisi kusupport kwenye kile ambacho wewe unahitaji. Kwa hiyo kubwa zaidi niwaambie wasanii wenzangu, wapo ambao wana ofisi, wengine hawana ofisi, si kana kwamba wote tuanze na ofisi kubwa kama hii. Unaweza kuanza na ofisi ndogo, mwisho wa siku tukafikia malengo. Lakini mimi naamini kabisa kama tutashikamana, tutafanya vitu vizuri, na mimi nitafika mbali sana. Lakini lengo la Duma ni kuhakikisha tunafanya product nzuri sana ambazo zinafikisha industry mbele mbele zaidi. Lakini lengo la Duma ni kuhakikisha tunapata product yenye uhakika. Hata viongozi wetu wa kiserikali wakisema kuna product zinapatikana kampuni ya Duma Film, twendeni wageni tukaangalie, wanajua wakija hapa hawawezi kudhalilika. Sio kuwa tuna Duma, mpigeni kwenye simu hapatikani, hawajui wataipata wapi. Lakini hapatikani kwenye simu, anatuma kijana njoni ofisini, bwana Duma, viongozi wanakuhitaji. Inakuwa rahisi. Kwa kikubwa zaidi ambacho siku ya leo nimewaitia kuwa tayari na address ambayo inapatikana, lakini pia tumefungua Duma TV rasmi, lakini pia tuna Duma Film humu ndani ambayo itakuwa inafanya kazi zake humu ndani.